Na mtazamaji, huku hayo yakiendelea katika mpaka wa kaunti za Baringo na Turkana, shughuli za kila siku mjini Lamu zilitatizwa kwa muda baada ya wafanyabiashara kuandamana kulalamikia hatua ya serikali kuendelea na marufuku ya kutotoka nje hasa katika miezi mitatu sasa. Tangu mashambulizi ya mwezi Juni, serikali imekuwa ikiweka marufuku katika baadhi ya maeneo kuanzia thenashara, yani 12 nyakati za jioni hadi saa 12 asubuhi. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, wakazi wa Lamu kisiwani wameshindwa kutembea giza linapoingia, hali ambayo imeendelea kuwakabakoa wafanyabiashara. Aidha, kuongezwa kwa muda wa marufuku hiyo na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kunatizamwa kama mwiba kwenye kidonda, kwani kufikia sasa wamedai kupoteza mabilioni ya fedha kwa sababu ya kukosa wateja. Na leo wafanyabiashara wamefunga maduka na kuandamana kulalamikia kuongezwa kwa muda wa marufuku hiyo kwa muda wa mwezi mmoja.
We are very disappointed by extended curfew. This we consider as intimidation and suppression of the local indigenous citizens of Lamu.
Kwa sababu ya mradi iliyoko Lamu ya Lapsset Oil and Gas Energy, kwamba hii ndio inadhihirisha kwamba serikali yataka kututoa tena part 2, na ulimwengu ushuhudie kwamba ni kweli sisi tulidhulumiwa na sasa tulidhulumiwa tena part 2.
Kuna mipango ya ushirikiano wa central government na watu fulani Lamu kuhakikisha kwamba wameweza kutunyanyasa.
Maduka yalifungwa na uchukuzi kusitishwa mjini humo wakati wa maandamano hayo, huku viongozi kutoka kaunti hiyo wakikadiria kuwa zaidi ya watu 2000 wamepoteza ajira na uchumi wa kaunti hiyo umelemazwa kutokana na vitega uchumi kama vile utalii na uvuvi vikiruhusiwa muda mchache pekee.
Is it legal to impose an open-ended curfew for over 4 months?
It's a matter watuchukue watuweke kwa bahari, wachukue Lamu waende nayo ama waibebe, waseme ama wafanye hivyo.
Siku chache zilizopita chama cha wanasheria nchini LSK kimekosoa marufuku hiyo kikisema inaenda kinyume na haki za kibinadamu. Kwa sasa marufuku hiyo inalenga maeneo ya Budhei, Basuba, Milimani na Kiunga, huku msitu wa Boni na misitu iliyoko karibu ikipigwa marufuku kutembelewa na yeyote yule. Aidha, usafiri katika barabara ya Lamu kuelekea Garsen umekomeshwa hasa iwapo hamna huduma ya polisi. Francis Mtalaki, KTN Leo.